Kiziwa hiki kilianza mtoni Kabambi ambao upo karibu na mtoni Aengwe kujaa kwake, baadaye ile mafuriko ikajaza kiziwa na tukaweka masamaki ndani ya kiziwa, na ndio maana hii kiziwa kikaonekana.
Sura ambayo nimeipata ni sura jipya. Kwanza ninashukuru kuwaona kwa ajili ya kunioji mimi. Nimeona kiziwa hiki ni kiziwa ambacho kinasaidia watoto wa Lumbi.
Ni kwa ajili ya watoto kukosa kula vizuri, kila mara msombe, kila mara majani, na hapo tukaona sema hapana, tuweze kuweka kisiwa samaki tuweke watoto ili wazidi kula vizuri.
Hata shirika moja
Bila hata moja.
Bila hata moja, hakuna hata shirika lenye tulitumia kuja kutuona.
Na hivi mnawaza kwamba samaki zitakuwa kwenye afya nzuri hapo?
Ndio, samaki zitakuwa kwenye afya nzuri,
kwenye muonekano mzuri pia, na pia watu watakula vizuri.
Watu watakula vizuri ikiwa kisiwa kinatengenezwa vizuri.
Naam, mtazamaji wa TMT Official TV, natumai kwamba unaendelea kutufuatilia kila siku, na pia natumai kwamba unaendelea kuwa wa kwanza kushare na kucomment kazi zetu ambazo tunakuwa tukikujia nazo. Kwa siku ya leo niite kwanza Antoine Malashi, tena nyuma ya kamera ni wake bwana mkubwa Wilson. Ukiangalia pembeni yangu hapa tuna mzee ambaye tutakwenda kuzungumza naye, tuko Lumbi sasa hivi. Ukiangalia nyuma hapa kuna ziwa kubwa ambalo liko hapa na ndilo ziwa ambalo tutakwenda kulizungumzia kwa siku ya leo. Basi acha niweze kukupatia muda mwingi wa kuweza kutufuatilia huko nikianza na mzee. Jambo mzee.
Jambo sana.
Ungeweza kujitambulisha?
Ndiyo, mimi naitwa kwa jina la Lomatela Angola Sodigen. Mimi ni chef de village wa Lumbi.
Asante sana chef de village wa Lumbi. Labda tungehitaji kufahamu mambo mengi kuhusiana na kiziwa hichi ambacho kinapatikana nyuma yetu hapo. Labda kwa majina kinaitwa kiziwa gani?
Kiziwa hiki kinaitwa Lake Lumbi. Ambacho kinafanyika na mtoni ya Engwe.
Ya Engwe. Yaani kwa majina kabisa ni Lake Lumbi.
Lake Lumbi.
Labda ungeweza kutupatia historia fupi ya ziwa hili, labda kilianza wakati gani na kulikuwaje?
Kiziwa hiki kilianza mtoni Kabambi ambao upo karibu na mtoni Aengwe kujaa kwake, baadaye ile mafuriko ikajaza kiziwa na tukaweka masamaki ndani ya kiziwa, na ndio maana hii kiziwa kikaonekana.
Ukiangalia mida hii labda kina miaka mingapi sasa hivi hiki kiziwa?
Kiziwa hiki kina miaka 9.
Miaka 9 sasa hivi.
Sasa hivi.
Na mna samaki umesema. Je, samaki hizo nyinyi ndio mliziweka kwa kuweza kuzifuga au ni samaki ambazo zilifika tu zenyewe kwa kufuatana tu na kiziwa hichi?
Ndio, samaki ni sisi ambao tulizoziweka. Tunaweka samaki ndani ya kisiwa hiki na ndio maana samaki zipo hapo mingi sana.
Na kwa kupata misaada hiyo ya samaki za kufuga, mlipata misaada hiyo wapi?
Misaada ya kufuga tulikuwa tunaenda kununua kwa wengine ambao wanafuga fuga, na sisi tunanunua tunakuwa weka katika kisiwa hiki.
Hivi mbinu gani ambazo mnatumikisha ili samaki aweze kufugika?
Mbinu za samaki kufugika ni kwa ajili ya watoto kukosa kula vizuri, kila mara msombe, kila mara majani, na hapo tukaona sema hapana, tuweze kuweka kisiwa samaki tuweke watoto ili wazidi kula vizuri.
Na kwa samaki kuweza kuzifuga, mnakuwa mnatumikisha mbinu gani ili ziweze kukomaa kwa afya nzuri pia?
Kwa samaki mbinu ambazo tunazo ni kuzilishe kwanza, ziwe zinakula, lakini kwa sasa hazikule sababu tunaona majani iko mingi, vidudu vingi, yaani hapa inazungukiwa na majani mingi, yaani vidudu viko mingi, ziko zinakula vizuri na zinakomaa vizuri.
Ukiangalia pia kiziwa ni kama hakipo organize vizuri, yani kama hakitengenezwi. Kwa nini msikamati zile mbinu pia za kuweza kutengeneza kiziwa hiki kiwe na muonekano mzuri pia?
Kiziwa hiki mwai ya kuitengeneza hatuna, na ndio maana tunalilia wale wafadhili ambao wanaweza kutusaidia ili waje watusaidie katika kisiwa hiki ile samaki ziwe zinakuwa vizuri ndani ya kisiwa hiki.
Labda ujumbe wako wa mwisho kwa watoto wa Lumbi kuhusiana na kutunza kiziwa hichi?
Kwa ujumbe wangu wa mwisho naweza sema Wafadhili zaidi wazidi kutusaidia. Ya pili, watoto wale wachanga wasio na miaka 18 wasizidi kufika huku kwenye kisiwa, sababu kinaweza leta madhara, watu kukufa. Hapo tunakataza kabisa wale watoto, na kiziwa hiki tunapenda kiendelee mpaka mwisho, chipukizi na chipukizi ziweze kuwa zinakula samaki hizi.
Tunasema tunakushukuru kwa muda wako chef.
Asante.
Okay. Mtazamaji wangu, natumai kwamba unaendelea kutufuatilia, na ukiangalia hapa tupo tu kwenye Lake Lumbi, wanasema hivyo wakaaji wa Lumbi. Na baada ya kuweza kuongea naye chef de village wa Lumbi, basi hapa kuna kiongozi mwingine ambaye atakwenda kutupatia hata mafupi au machache yake aliyoko nayo moyoni juu ya Lake Lumbi. Mzee jambo.
Jambo.
Ungeweza kujitambulisha mzee wangu?
Kwa jina mimi naitwa Mzee Abai Nyata Onge.
Mzee Abai Nyata Onge. Tumekukuta hapa kwenye Lake Lumbi, labda unakuwa ni nani ndani ya kijiji hichi cha Lumbi pia?
Kati ya kijiji cha Lumbi mimi ni mshauri.
Unakuwa ni mshauri wa chef au wa vijana tu wa Lumbi?
Mshauri wa shefu na vijana wote kwa jumla.
Asante, tumekukuta hapa kwenye Lake Lumbi, labda pia ujio wako hapa unatuonesha sura gani? Kuna kitu gani ambacho umekipata hapa?
Sura ambayo nimeipata ni sura jipya. Kwanza ninashukuru kuwaona kwa ajili ya kunioji mimi. Nimeona kiziwa hiki ni kiziwa ambacho kinasaidia watoto wa Lumbi. Na kinaleta manufaa kwa wale watoto kusudi ya kukingia utapiamlo.
Ukiangalia unasema kinawasaidia kwa ajili ya kuweza kukingia utapiamlo kwa watoto na kwa wanawake pia. Na hivi mnakuwa wao kama mshauri unakuwa na lipi la kuweza kuwaambia watu wa Lumbi kuhusiana na ziwa hili?
Lenye naweza kuambia watu wa Lumbi ni kwamba kisiwa hiki tukipanue. Tukipanue kusudi kukitengeneza vizuri ili tupate mazao mengi.
Na kwa kupata hizi samaki mnakuwa mnaziuzisha pembeni au mnakuwa tu mnazitumikisha kwa ajili ya watoto wa hapa wale tu?
Samaki ni kwa ajili ya kutumikisha kwa ajili ya watoto wale.
Hakuna hata sehemu yoyote ambayo mnauzisha?
Hatujauzisha bado kwa sababu hakuna mavuno mengi. Sababu ya kukosa nguvu za kuweza kutengeneza kisiwa hiki.
Na pia kuna shirika mbalimbali ambazo mmeshawahi kutumia hata karatasi za kuomba msaada ya kuweza kuwasaidia kutengeneza kiziwa hichi?
Hatujatumia hata shirika moja.
Bila hata moja.
Bila hata moja, hakuna hata shirika lenye tulitumia kuja kutuona.
Na hivi mnawaza kwamba samaki zitakuwa kwenye afya nzuri hapo?
Ndio, samaki zitakuwa kwenye afya nzuri,
Kwenye muonekano mzuri pia, na pia watu watakula vizuri.
Watu watakula vizuri ikiwa kisiwa kinatengenezwa vizuri. Ikiwa kinatengenezwa vizuri, lakini kwa kukosa nguvu za msaada, na ndio maana watu wanashindwa zaidi. Tungepata watu wa kuweza kutusaidia, labda kingetengemana zaidi.
Wajibu wa kuweza kutengeneza kisiwa hichi nani anao?
Wajibu wa kuweza kutengeneza kisiwa hichi sisi wenyewe ambao tumeanza, lakini tunaomba msaada. Yule anayeweza kuja kusaidia si ambaye ana nguvu zaidi kuja kutengeneza kisiwa hiki, lakini ni msaada kutoka kwa wengine ili kutusaidia kusudi kisiwa kiko.
Labda ungekuwa na ujumbe gani wa mwisho kwa watu wanaotutizama kwa muda huu?
Ujumbe wa mwisho kwa watu ambao wanaotutizama, wale ambao wanaojua njia ya kupata wafadhili wange tuonyesha vizuri tupate wafadhili kusudi waweze kutuunga mkono kwa kutengeneza kisiwa hiki. Tungehitaji hata tupate hata kamtumbu. Jinsi mnavyoona kisiwa hiki ni kikubwa zaidi, tupate hata kamtumbu kakwenda mle ndani. Na kimezunguka hivi, watoto wanakuja kuloa masamaki pembeni wale wa kusudi kulisha watoto nyumbani.
Asante, tunakushukuru kwa muda wako kiongozi.
Ndio.
Mtazamaji wa TMT Officiel TV, nyuma ya kamera ni wake bwana mkubwa Wilson. Mimi unanitizama hapa niite Antoine Malashi.
Ukiangalia nyuma yangu huko kuna Lake Lumbi, wanasema hivyo watu wa Lumbi. Ni furaha iliyoje kuweza kuletea mambo mapya na yenye kuwa na ule uhalisia mzuri kwa ajili yako. Je, wewe mwenye kuwa na msaada upo tayari kwa ajili ya kuweza kuwasaidia watu wa Lumbi? Wanatengeneza kisiwa kwa ajili ya kuweza kuhofia utapiamlo kwa watu wote ambao wanapatikana hapa Lumbi. Je, wewe vipi? Mimi niko hapa kwa ajili ya kuweza kupatia ule mkono wangu wa kuweza kuwafikishia ujumbe hapo ulipo. Wilson pia yuko hapo kuweza kuonesha kile ambacho kinafanyika huko Lumbi. Kwa hiyo usikose kulike, kucomment, kushare kazi zetu na pia uwe wa kwanza. Kama hujasubscribe basi fanya kazi hiyo kwa upendo wako na kwa ajili ya kuweza kuendeleza media ya TMT Official TV. Bye na kwa wakati mwingine.